Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amemfuta kazi balozi wa Uingereza nchini Marekani Peter Mandelson kutokana na uhusiano wake na Jeffrey Epstein aliyepatikana na hatia ya kuwadhalalisha kingono mabinti wadogo na alifungwa jela ambapo baadaye alipatikana amefariki dunia. Jeshi la Nepal leo limeanza rasmi mazungumzo ya waandamanaji wanaoongozwa na kundi la vijana maarufu kama Gen Z kuhusu utaratibu wa kuwachagua viongozi wa muda wa taifa hilo baada ya siku kadhaa za machafuko iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 30 na kumlazimu waziri mkuu KP Sharma Oli kujiuzulu. Mgogoro huo uliochochewa na marufuku yenye utata kwenye mitandao ya kijamii umeacha Kathmandu chini ya amri ya kutotoka nje, huku maduka na shule yakiwa yamefungwa na askari wakishika doria katika mitaa iliyochomwa moto. Visa vya udanganyifu wa kidini katika eneo la Kilifi, pwani ya Kenya, vimeonekana kujirudia, ambapo wahubiri wanadaiwa kutumia imani potofu kuwadhibiti wafuasi wao na kuwashawishi kutokula na kunywa hadi kufa kama njia pekee ya kukutana na Mungu. Baadhi ya viongozi wanasema hali hii inachochewa zaidi na kukosekana kwa elimu ya kutosha na udhaifu wa usimamizi wa serikali, hali inayowacha wananchi wengi katika hatari ya kupoteza maisha. Mwendesha mashtaka wa kitengo cha mahakama ya kimataifa ya mauaji ya kimbari ya Rwanda kilichosalia kusikiliza kesi zilizoachwa na mahakama hiyo ya Arusha amekitaka kitengo hicho kufanya utafiti wa kuachiwa kwa muda kwa Félicien Kabuga na kuhamishiwa Rwanda, nchi alikozaliwa, ambayo ndiyo pekee inayoweza kuonyesha nia ya kumpokea kwa mujibu wa waraka kutoka katika kitengo hicho. Kwa sasa Kabuga anazuiliwa katika gereza la The Hague, Uholanzi, baada ya chumba cha taasisi iliyofanya kazi huko mnamo Septemba mwaka 2024 kuamua kusitisha kwa muda usiojulikana kesi ya Kabuga mwenye umri wa miaka 90 kwa misingi ya afya na kwamba ataachiliwa kwa dhamana. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi kwenye awamu ya pili najiunga na DW. Jeshi la Israel limedondosha vipeperushi vikionya kuwa huenda likachukua udhibiti kamili wa mji wa Gaza. Wakazi katika eneo hilo wametakiwa kuondoka mara moja katika wakati ambapo Israel ikizidisha mashambulio katika eneo hilo. Lilian Mtono wa DW na taarifa zaidi.
La Hamas, lakini usalama mdogo, kukosa mahala pa kwenda na hata chakula ambavyo pengine wangepata kwenye maeneo mengine, kwa ujumla vinawafanya Wagaza kufanya maamuzi magumu. Mmoja wa wakazi hao, Abu Ahmed, ambaye yeye na familia yake walikuwa wanajiandaa kukimbia kwenye mji huo, alikuwa akilalama kwamba ni karibu miaka 2 sasa hawajawahi kupumzika wala kutulia ama hata kulala vizuri, kwa sababu wamekuwa ni watu wa kuhamahama kila wakati. Akamalizia kwa kusema wamechoka sana. Pamoja naye ni Alfet Al Jamal ambaye hana makazi, naye amesema hema lake limeharibiwa na sasa hajui atafanya nini.
Hema langu limechanika, nitafanyaje sasa jamani? Nataka kwenda upande wa kusini, lakini huko kwenyewe kunashambuliwa na mabomu. Mbali na hilo, mazingira hayaruhusu kuhamia huko kwa sababu hatuna pesa. Tunatumai kwamba mataifa yote ya Kiarabu yatatutetea.
Israel imewaua watu 18 kwenye eneo hilo hii leo, hii ikiwa ni kulingana na vyanzo vya tiba, ikiwa ni pamoja na watu 11 waliouawa kwenye mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya Gaza City. Jeshi hilo limesema hadi sasa linadhibiti asilimia 40 ya Gaza City. Ukosoaji umeendelea kutolewa dhidi ya Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Uholanzi David Van Weel amesema ameiagiza wizara yake kuandaa agizo la kuzuia uingizwaji wa bidhaa zinazo Zalishwa kwenye makazi ya walowezi kwenye eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu kufuatia mipango ya Israel kwenye Ukingo wa Magharibi na mashambulizi yake huko Gaza, na kwamba hatua hizo zitaanza kutekelezwa mara moja. Mwezi uliopita mtangulizi wake Caspar Veldkamp alijiuzulu kwa sababu hakuwa na uungwaji mkono wa kutosha wa bunge kuhusiana na hatua zaidi dhidi ya Israel. Mtendaji mkuu wa shirika la ndege la Ryanair la nchini Uingereza, Michael O'Leary, naye kwa upande wake amesema huenda hawatarejesha safari zao Israel kutokana na machafuko yanayohusiana na vita huko Gaza. Awali lilisema litarejesha safari pengine kuanzia Oktoba 25. Na waziri wa michezo wa Uhispania Pilar Alegria jana Jumatano amesema timu za Israel zinapaswa kuzuiwa kushiriki michuano mbalimbali sawa sawa na hatua zilizochukuliwa dhidi ya timu za Urusi baada ya kuivamia Ukraine mwaka 2022, akiangazia kile kinachoonekana kama undumi la kuwili.
Asante sana Lilian Mtono kwa taarifa hiyo, ambapo ni swala ambalo nazidi kufuatilia tuone lipi ambalo linajitokeza katika maeneo hayo. Poland imeomba kuitishwa kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambacho kitafanyika baadaye leo. Poland inaituhumu Urusi kwamba imeingia kinyume cha sheria kwenye anga yake kwa kurusha droni. Moscow imekanusha madai hayo. Urusi imekanusha juu ya uvamizi wa droni kuelekea Poland. Tupokee mahojiano haya.
Wizara ya Ulinzi imesema ilikuwa nia ya droni hizo ilikuwa ni kwenda kushambulia maeneo ya Ukraine. Ni kama mtu anaweza akasema ni kama zilipotea kidogo na kuingia mpakani mwa Poland. Kuna upande huo kwamba Moscow inasema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, lakini hatuwezi kusema kwamba ni bahati mbaya. Labda Putin alikuwa labda na mipango ya kutaka kuangalia jinsi mfumo ya ulinzi wa anga ya NATO, ya nchi za NATO ipo vipi. Kwa hiyo labda ndio maana akaamua tu kupitisha ili kuona kama wanaweza kureact. Kwa hiyo unaweza ukasema ni bahati mbaya au unaweza ukasema ilikuwa imedhamiria, lakini sio kwa maana ya kushambulia Poland,
Maanake ni kutikisa kibiriti.
kutikisa kiberiti. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia hivyo.
Kama ni hivyo unavyosema kwamba Urusi pengine ilitaka kutikisa kibiriti isikie mlio ukoje, athari za mvutano huu ni zipi?
Athari zake sasa ndio hivyo, kama tulivyoona kwamba nchi za NATO zimereact. Tunakumbuka kwamba Poland iliwaita wanachama wote wa NATO kujadili kuona inakuwaje, na tumeona kwamba nchi nyingi za Ulaya, nchi za NATO zimeamua kutumia tukio hili ili kuhakikisha kwamba kuitisha sanction zaidi na pia kutaka Marekani labda iendelee kubaki Ulaya katika kuhakikisha ulinzi wa Ukraine. Kwa hiyo tukiangalia statement za viongozi wengi wa nchi za Ulaya zimeonyesha kabisa kwamba zinaiangalia hii kama uchokozi wa Urusi. Kwa maana hiyo, kama ni uchokozi wa Urusi, basi wanataka kuhakikisha kwamba Marekani inaendelea kubaki Ulaya, wanataka kutengeneza mfumo wa pamoja wa ulinzi wa anga kujitetea dhidi ya mashambulio kama hayo ya baadaye kutoka Urusi.
Na kama unavyosema viongozi wa Ulaya na NATO wameiunga mkono Poland. Tumemsikia muda mfupi uliopita, mfano rais wa Finland Alexander Stubb anaitembelea Ukraine hivi sasa akisema kwamba Umoja wa Ulaya unabidi uongeze shinikizo la kuikabili Urusi. Ulaya na NATO unafikiri zinaweza kuchukua hatua gani dhidi ya Urusi katika mazingira ya sasa?
Tatizo la Ulaya na NATO zenyewe kama zenyewe kama Ulaya haziwezi kuchukua hatua thabiti, kwa hiyo wanahitaji Marekani. Kwa hiyo na hiki ndo kitu ambacho tumekiona. Kwa hiyo hili ndo swala ambalo ni changamoto katika mgogoro huu, kwamba tunaona kama Marekani, kama Rais Trump anataka kuiachana na Ulaya, lakini tunaona nchi za Ulaya zinajaribu kuhakikisha kwamba Marekani inabaki, lakini Ulaya kama Ulaya ni ngumu sana kuweza kukabiliana na Urusi bila ushirikiano na Marekani.
Na hofu zilizopo kwamba mgogoro huu unaweza ukatanua vita vya Ukraine, unaitazama vipi hofu hii?
Kwa mimi nadhani ni hofu ambayo haingii akilini. Ninachoona jinsi nchi za Ulaya zinavyofanya sasa hivi, zinaongelea kuhusu uchokozi wa Urusi ili kuhakikisha kwamba raia wao Wanakubali hizi bajeti mikopo wanayoyaomba kuwekeza zaidi kwenye masuala ya ulinzi, lakini nadhani ukiangalia jinsi Urusi ilivyojaribu kupigana na Ukraine mwaka wa tatu sasa hivi tunaona kabisa kwamba nguvu za Urusi, sidhani kama wanavyosema kwamba baadaye Urusi akimalizana na Ukraine atakuja Ulaya. Hilo swala mimi siliamini kwa mtazamo wangu.
Ni Lima huyo kutoka Berlin, mchambuzi wa siasa za Ulaya na masuala ya diplomasia kama alivyozungumza nami.
Asante sana. Katika hatua hiyo nazidi kusonga mbele, ambapo ni AfrikaLeoJioni kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Awamu hii ya pili tunashirikiana na DW. Mahakama Kuu Tanzania imetoa uamuzi wake wa kumrejesha kwenye kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina. Mgombea huyo wa ACT Wazalendo alifungua kesi katika mahakama hiyo kupinga kuinguliwa kwake katika kinyang'anyiro hicho cha urais. Deo Kaji Makomba na taarifa hiyo kwa kina.
Dodoma baada ya jaji wa kesi hiyo Evaristo Longopa kutangaza ushindi kwa Luhaga Mpina kuwa hakutendewa haki kuenguliwa kwake katika kinyang'anyiro cha kuwania urais wa Tanzania. Kesi hiyo ilikuwa inasikilizwa na jopo la majaji watatu akiwemo Abdi Kangomba, Evaristo Longopa na John Kahyoza. Katika hukumu yao, majaji hao wamesema kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ni huru na haikupaswa kusikiliza maelekezo ya mtu au taasisi yoyote ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Kadhalika, majaji hao katika hukumu hiyo wamesema kuwa kutokupokea fomu za Mpina, tume ilimnyima haki ya kikatiba na ile ya kusikilizwa. Akizungumza mara baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo, Mpina ameipongeza Mahakama Kuu Masijala Kuu Dodoma kwa kutoa haki bila upendeleo.
Swala la muda sio takwa na halipo. Sasa huyo msajili alijielekezaje mpaka anaandika mpaka na barua kwanza akiwa hajaniita kuniuliza, ambao ni haki yangu, kwa sababu ninayeambiwa ni mimi kwamba niliteuliwa kimakosa, kwamba nimevunja kanuni, nimevunja katiba. Nini kilichomshinda yeye? Ni taasisi ya serikali, taasisi inayotegemewa kutenda haki kwa watu wote. Tungempelekea hizo kanuni zote mbili akaenda kuziona, na nadhani asingeweza kufanya uamuzi ambayo alikuwa ameufanya.
Kwa upande wake, wakili aliyekuwa akimtetea Mpina katika kesi hiyo, John Seka, amesema
Kwa uamuzi wa leo, Mahakama Kuu imeielekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufungua mlango wa kurejesha fomu ili ndugu Luhaga Joelson Mpina aweze kuwasilisha fomu zake za uteuzi wa ugombea urais kama sheria na taratibu zinavyotaka.
kesi hiyo ilifunguliwa na bodi ya wadhamini ya chama cha ACT Wazalendo na mgombea mteule wa kiti cha urais kupitia chama hicho Luhaga Mpina dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kupinga kuondolewa kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu kwa kuzuiliwa kurejesha fomu ya kuomba uteuzi wa kugombea nafasi ya urais. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Asante sana Deo Kaji Makomba ukiwa maeneo ya Dodoma. Tume ya uchaguzi ZEC imetoa uamuzi wake baada ya kufanyika mchakato wa kuchakata fomu za wagombea kufuatia hapo jana kukamilika zoezi la kurudishiwa kwa fomu. Salma Said na taarifa hiyo.
Katika ofisi kuu au makao makuu ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, na muda mfupi tu mwenyekiti wa ZEC Jaji George Joseph Kazi amewaambia wanachama wa vyama tofauti pamoja na baadhi ya viongozi wao kwamba vyama 11 vimepitishwa katika mchakato na vimekabidhiwa fomu zao leo, ambapo chama cha CCM, ACT, TLP, chama Makini, UDP, NRA, ADA Tadea, AFP, ADC, NCCR Mageuzi na NLD ndivyo 11 ambavyo hivyo vimepitishwa na vimekabidhiwa Fomu ya kwa wao tayari wameshaidhinishwa na Tume ya Uchaguzi kwamba rasmi watakuwa ni wagombea wa urais wa Zanzibar. Halafu na chama
Na Salma, naamini kwamba ni mambo mengi na muda wetu sio mrefu sana, labda kwa kutuelezea tu kwa ufupi kwa vyama vingi ulivyovitaja hivi ambavyo vimepitishwa, je, wako ambao hawakupitishwa?
Ndiyo, kuna vyama vitano ambavyo havijapitishwa: SAU, CCK, UDP, DP na UMD. Halafu na kuna chama kimoja ambacho kimeshindwa kufikia vigezo, chama cha wananchi CUF, ambacho hicho nacho kimetolewa kabisa katika mchakato huu. Lakini baada ya kumaliza kukabidhiwa fomu, wameambiwa kwamba Jaji Joseph Kazi mwenyekiti amesema kwamba kuanzia sasa watapewa gari, mlinzi, dereva na huduma zote zinazohusiana na masuala hayo zitakuwa chini ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC.
Na baada kututajia vyama, labda utupe majina matatu ya wagombea uraisi ambayo kwa faida ya wasikilizaji wetu wapate kufahamu ni kina nani hasa, watatu wa juu.
Okay, mgombea wa CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi, ACT Othman Masoud na chama cha Ada Tadea atakuwa ni Ali Jum, Ali.
Na nini kinafuata Salma, baada ya hapo? Nini kitafuata?
Na kinachofuata ilikuwa watu walikuwa na hofu kubwa sana hapa Wazanzibari kuhusiana na kwamba ACT itatolewa, lakini baada ya kusema mwenyekiti amesema kwamba kuna kura 17 kuna wadhamini 17 ambao walikuwa hawajafikia kigezo, lakini hata hivyo haiwezi kuwa kwamba asithibitishwe kuwa yeye ni mgombea.
Na tulisikia kwamba tume imetangaza kuanza kwa kampeni. Vyama ambavyo wagombea wao wamepitishwa, je, vimeshasema lini vinaanza kampeni?
Ndiyo, kuna vyama viwili ambapo chama cha CCM kitaanza tarehe 13 na chama cha ACT Wazalendo kitaanza kampeni zake kesho tarehe 12.
Asante, Asante Salma, muda wetu hauturuhusu kuendelea na ndio maana maelezo yamekuwa ni mafupi kadri tulivyoweza kukuletea msikilizaji. Hii ni DW, tunaelekea sasa kutazama mengine. Salma.
Asante sana, nazidi kusonga mbele. Saumu Mwasimba hapo hivi alikuwa anaelekeza. Waziri Mkuu Uingereza Keir Starmer amemfuta kazi balozi wa Uingereza nchini Marekani Peter Mandelson. Hatua hiyo ni kutokana na ukaribu wake na Jeffrey Epstein aliyepatikana na hatia ya kuwadhalalisha kingono mabinti wadogo na alifungwa jela ambapo baadaye alipatikana amefariki dunia. Zainab Aziz wa DW na maelezo zaidi.
Barua pepe hizo zimeonyesha jinsi Peter Mandelson alivyohusika na kutoa msaada kwa mfadhili wa matendo ya kufedhehesha Epstein hata alipokuwa jela kwa makosa ya udhalilishaji wa kingono. Waziri Doughty amesema barua pepe hizo zinaonyesha kuwa ulikuwepo uhusiano wa kina kati ya Mandelson na Epstein, tofauti na kile kilichojulikana alipoteuliwa kuwa balozi na kuiwakilisha Uingereza huko mjini Washington baada ya ushindi wa chama cha Leba katika uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita.
Mr. Speaker, in light of additional information.
Mheshimiwa Spika, kutokana na maelezo katika barua pepe alizoandika Peter Mandelson, waziri mkuu amenitaka nimtengue kuwa balozi nchini Marekani. Mheshimiwa Spika, kutokana na kuwa Mandelson alipinga hukumu aliyopewa Epstein kwa kusema kuwa haikuwa sahihi, ni jambo la kusikitisha. Sisi sote tunawajali wahasiriwa wa uhalifu wa kutisha wa Epstein, na kwa kuzingatia hilo, Mandelson amevuliwa ubalozi mara moja.
He has been withdrawn as ambassador with immediate effect.
Balozi Peter Mandelson ambaye alichukua wadhifa wake mwezi Februari mwaka huu baada ya kupitia mchakato wa kukaguliwa, amesema anajutia uhusiano wake wa awali na Epstein na kwamba hajui chochote kuhusu matendo yake ya uhalifu. Siku ya Jumatano, gazeti la The Sun lilichapisha barua pepe ambazo zilionyesha Mandelson akimwambia Epstein apiganie kuachiliwa mapema muda mfupi baada ya kuhukumiwa kifungo cha miezi 18 jela. Kwenye ujumbe huo wa barua pepe, uamuzi wa kumfukuza Mandelson umefikiwa siku moja tu baada ya waziri mkuu Keir Starmer kusema ana imani na balozi huyo aliyeiwakilisha Uingereza nchini Marekani. Hatua hiyo ni pigo kubwa kwa Starmer Kabla ya ziara ya kiserikali ya rais wa Marekani Donald Trump nchini Uingereza wiki ijayo. Wiki iliyopita Starmer alipata pigo jingine pale naibu wake Angela Rayner alipotangaza kuachia ngazi kwa makosa ya kulipa kodi isiyo sahihi kwenye manunuzi ya nyumba.
Asante sana Zainab Aziz hapo. Napozidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari Afrika leo jioni, wakati huu basi ni wakati wa kuweza kufahamisha kwamba Simama na Kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter. Kituo kipi? Radio Fortune Africa, ambapo tunahitaji uweze simama nasi katika hatua yetu ya kuweza kuwafikia malengo haya ya kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza kusimama nasi ili tuweze kununua transmitter, station transmitter link yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya urushaji pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Na kurejesha kwenye studio za DW Bonn, ambapo Angela Mdungu na vile vile Sam Mwasimba ndio wanatupambia ukurasa huu wa yanayovuma kwenye mitandao.
Mwaka mpya tu, kwa hiyo kuna mapambo mengi kwenye mitaa, shamra shamra kubwa za mwaka mpya kote Ethiopia na miji Miji imepambwa kweli kweli.
Fashfashi.
Sasa maoni, mtu anaitwa Terefed anasema heri ya mwaka mpya Ethiopia. Nadhani ingekuwa vizuri kama dunia nzima ingerekebisha kalenda, tufuate mfumo wa Ethiopia, tungekuwa zetu 2018.
Kwa hiyo ungekuwa na umri gani? Watu wangekuwa bado ni mabebi.
Ehe, toa miaka hiyo. Sasa Nico Yego anasema wenzetu wa Ethiopia mwakani mwezi Disemba watakutana na janga la uviko 19.
Huyo amekwenda mbali kabisa. Huyo amekwenda mbali kabisa.
Labda nirukie kitu kingine sababu maoni yeah.
Rukia kitu kingine.
Sasa nimeona mkasa wa kusikitisha kumhusu mama mwenye miaka 23 aliyemweka mtoto wake wa siku 15 kwenye jokofu kwa sababu tu huyu mtoto alikuwa analia sana halali. Ni kama unavyojua kuna watoto wachanga ambao wakati mwingine huwa wanalia sana kwa sababu labda tumbo, kuna tatizo kwenye tumbo na kadhalika. Sasa baada miaka 23, mtoto ni wa siku 15.
Mama mwenyewe ana umri gani? Miaka 15, 23.
Sasa baada ya kumweka kwenye jokofu, mama akaenda zake kulala, na kwa bahati nzuri bibi wa mtoto akasikia kilio, akamchukua akamkimbiza hospitali na mtoto yuko hai hivi tunavyozungumza, kwa bahati nzuri. Na huyu mama wa mtoto, familia ilikuwa ina imani kuwa
Mama ni Gen Z huyo. Miaka.
lakini alikuwa na matatizo, madaktari wamesema, na anapatiwa sasa matibabu kuhusiana na sonona.
Watu wanasemaje? Watu wanasemaje?
It's me Mrs. Adi anasema sonona baada ya kujifungua ni tatizo kubwa, wajalini wakina mama waliotoka kujifungua.
Kwa kweli. Sasa tuangalie ujumbe uliotufikia kwenye kurasa zetu mbalimbali, kwa sababu muda hatunao tena.
Naam.
Ujumbe kutoka kwenye YouTube, huyu msikilizaji wetu anasema Deutsche Welle na wategemea sikio nikiwa Mufindi Iringa. Festo Kikwele huyo na Ali Mrangi wa Dar es Salaam anasema inasikitisha sana kuona watu wanazidi kupoteza maisha huko Gaza. Na Saitoti Kaduni yupo Dar es Salaam anauliza Israel na Palestina mtamaliza lini vita?
Nicholas Godfrey Kayago wa Buhigwe, Tanzania anasema tunachokitaka kusikia pia ni kupatikana kwa mwafaka katika kesi dhidi ya Tundu Lissu. Kila laheri Luhaga Mpina. Robinson Kachumita wa Kyerwa ameandika hongera sana Luhaga Mpina kwa ushindi. Pia anatoa pongezi kwa mahakama kwa kutenda haki. Lucas Makingi wa Kahama, Shinyanga ameandika poleni sana raia wa Afghanistan kwa kukumbwa na tetemeko la ardhi. Umoja wa Mataifa, fanyeni juhudi za dhati kuwasaidia waathiriwa.
Bernard Swai anasema sijui Mpina ataenda kuanzia wapi sasa, kurudisha fomu au kwenye kampeni, na je, watamfidiaje muda ambao wenzie wamemtangulia? Mchata Mchata yeye anauliza mbona kesi ya Mpina imekwenda haraka na yake Lissu bado iko mahakamani? Bryson Ayo yeye anasema binafsi naona kesi hii ya Mpina ilikuwa kiki tu, ilikuwa hadaa watu kuwa hali ni shwari. Ujumbe huo ni wa mwisho. Angela, tukamilishe matangazo haya. Msikilizaji, asante kwa kuwa nasi siku nzima hii ya leo tarehe 11 ya Septemba, siku ya Alhamisi. Mimi ni Saumu Mwasimba, hadi hapo kesho, panapo majaliwa yake Maulana. Kwa heri.
Asante sana Saumu Mwasimba na Angela Mdungu kwa Uelekezi wenu mzuri ambao umetuelekeza katika awamu ya pili ya matangazo yetu, na mimi hapa studioni vile vile sina la mno, ninajiandaa kuondoka, lakini kabla ya kuondoka ni kiziba mkonga cha siku ya leo, ambapo basi napokupatia kiziba mkonga ni hatua safari na jitihada za kutafuta haki na uadilifu hazijawahi kuwa rahisi, sio Afrika tu, hadi ughaibuni. Msikilizaji, ukishaamua kuwa msimamiaji haki na uadilifu, jua tu kwamba vita vyako sio vya kimwili bali ni vya kiroho. Ibilisi hatowinda tu ulivyo navyo, ataitafuna hadi roho yako. Jitie moyo. Kuna maisha baada ya maisha. Haki haijawahi kuwaua. Haki haijawahi kuuawa. Mtu ndiye anauawa. Pumzika na amani, Servant Charlie Kirk. Safari na jitihada za kutafuta haki na uadilifu hazijawahi kuwa rahisi, sio Afrika tu, hadi ughaibuni. Ukisha amua kuwa msimamia haki na uadilifu, jua vita vyako sio vya kimwili bali ni kiroho. Ibilisi hatowinda tu ulivyo navyo, ataitafuna hadi roho yako. Jitie moyo. Kuna maisha baada ya maisha. Haya maisha, kuna maisha baada ya haya maisha. Haki haijawahi kuwaua na haki haijawahi kuuawa. Japo mtu anaweza uawa, lakini haki haiwezi kuuawa. Pumzika na amani, mtumishi Charlie Kirk. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha siku ya leo.